Siku nyingine, siku mpya, siku yenye tumaini, siku yenye baraka ambaye Mungu ametujalia mimi na wewe popote ulipo kushiriki katika mafunzo haya na utabarikiwa. Tuamini na tuombe. Ni asante Mwenyezi Mungu kwa wakati huu Baba, na kuja mbele zako kama mwanadamu nisiyekuwa nimekamilika kimaadili, kimatendo, lakini kama mtumwa wako. Naleta haya mafundisho ya siku ya leo mikononi mwako. Yote wacha ikatoke kwako. Roho wako akanene nami na kuniongoza. Kwa hayo machache naamini nikiomba, amen. Somo letu ni kuhusu madhabahu na jinsi tutaweza kutoka katika madhabahu tuliojengewa kifamilia, kimaisha, kikazi, kindoa, yote yalijengwa. Na siku ya leo tupo ili tuyabomoe na kufuata madhabahu kamili ambayo ni ya Mungu, ya kutumainia Mungu. Na zaidi yote tunapomkiri na kumkubali na kumkumbatia huyu Yesu kama Mwokozi, hakika madhabahu tunayavunja yale ya kimwili na tunapokea yale ya kiroho. Nitaanza kwanza na kufafanua maana halisi ya jina madhabahu. Madhabahu ni nini kwa Mkristo anayetumainia Kristo? Madhabahu ni mahali patakatifu inapotolewa sadaka au ibada. Tukirejelea katika Agano la Kale, tunaelewa au inaeleweka kwamba baada ya mnyama yule aliyewekwa tayari kwa ajili ya sadaka kuchinjwa, aliwekwa juu ya kuni zilizopangwa vizuri, zilizowekwa kwa makini juu ya mawe. Hivyo madhabahu ilitengenezwa kwa mawe na kuni na sehemu maalum ya kumchomea yule mnyama mpaka ateketee kabisa. Tunaenda kwa mifano, tunapata mtu wa kwanza kujenga madhabahu alikuwa Habili. Katika kitabu cha Mwanzo tunampata Habili na Kaini waliojenga madhabahu. Hiyo ni Mwanzo 4 kuanzia 3. Inaendelea na kusema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Amen. Hivyo katika kitabu tunaonyeshwa Mungu alikuwa ametufunza yepi ya kufanya na yepi ya kutenda, jinsi Habili alivyotenda na sadaka yake tunaonyeshwa inakubalika machoni pa Mungu. Swali langu au swali ambalo tunafaa tujiulize kama Wakristo, je, tunaweza jenga vipi madhabahu ya Mungu kwetu? Ni swali ngumu na pia ni swali rahisi, lakini kwangu nitaelezea kikiwa rahisi sana. Madhabahu yetu kwa sasa ni mioyo yetu. Je, hii mioyo yetu tumeipeana vipi kwa Kristo Yesu?
Au tulipokeaje wokovu wetu? Ina maana tunapomkubali Yesu Kristo kuingia moyoni mwetu, hakika anatusafisha na kutupa Roho Mtakatifu, na hapo ndipo madhabahu yetu inapokamilika katika viwango vya Mungu anavyotaka. Tutaandamana hadi kitabu cha Zaburi 51:16, 17, tuone jinsi ya kulipokea na kuyafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Zaburi 51:16, 17. Tasoma neno linasema, maana hapendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaidharau. Amina. Kupitia kwa mfano wa Kristo tulishuhudia alivyoweka maisha yake, na ndiposa anatuhitaji nasi tuige mfano ule, kuvunjika kwa mioyo yetu, kuikubali njia yake na kuyafuata maagizo yake. Hakika tunanusuriwa na tunakombolewa. Na madhara yaweza kutokea endapo mtu atasafisha moyo wake kupitia huyu Kristo ambayo jina lake Yesu, ambalo ni kubwa zaidi ya taifa, zaidi ya ulimwengu. Lakini kama mtu hujasafisha maisha yake ama maisha yako kwa damu ya Yesu, basi madhabahu ya moyo wako inakuwa ni chafu, na hivyo haiwezi kumpendeza Mungu kwa chochote kile. Hivyo basi inatulazimu kufahamu madhabahu halisi ni mioyo yetu. Hatupaswi kuweka msisitizo mkubwa wa kuheshimu madhabahu ya kanisa huku madhabahu halisi ya mioyo yetu imechafuka na anasa ya dunia, usherati, ulevi, uongo, ukahaba. Hakika tunaichafua madhabahu ya Mungu. Tunapata katika kitabu cha Methali 4:23, Mungu anasema, linda moyo wako wote kuliko uyalindayo, maana humo ndimo chemichemi ya kweli yanayotoka, na ndiyo chemichemi ya uzima ambayo twastahili kuyaendea na kuyafuata. Utakuta mtu mwingine anaiogopa madhabahu ya kanisa na kuheshimu, lakini kuheshimu madhabahu halisi ya moyo wake, ambako ndiko mahali Mungu yupo karibu sana na yeye, haiheshimu. Atamwabudu Mungu huku moyo wake ni muuaji, Msherati, mwenye chuki na kinyongo na wa kutosamea. Pia kutosamea ni madhabahu machafu na ni hali ya kuijenga pia. Tumeshiriki wengi, na kabla tukumbuke na tugunduliwe na tukafahamu neno, tumepitia katika mila za kifamilia. Wengi wetu kuchanjwa chale. Hizo ni baadhi ya dhabihu za kishetani na inabidi kuzishughulikia kwa kuiacha kabisa. Kitabu ya Walawi 19:28 linatufahamisha hayo kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandikie alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Amen. Hilo ni Biblia lenyewe laongea na linasema tusiatie nyembe au chale ya aina yoyote katika miili yetu, maana katika kumwaga huo damu tunajiweka katika madhabahu machafu ambayo hayampendezi Mungu, na hakika hayo yote atatuyakatalia endapo atakapotoa dhabihu. Itakuwa na faida, itakuwa na baraka, maana atakataa na hatataka kutusikia. Ni ombi letu au ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie kufanya madhabahu za mioyo yetu kuwa safi, ili maombi yetu, sala zetu, dua zetu pamoja na sadaka zetu zipate kibali mbele za Mungu wetu. Amen. Kuna madhabahu zinazotawala katika nchi hizi ambazo shetani amezijenga. Siku zimefika kujua madhabahu zilizopo katika nchi na kuziharibu, kuvunja kila makubaliano na maagano yaliyofanyika. Na hili tunanenewa na nabii Yeremia katika Yeremia 1:10. Nitasoma neno la Mungu linasema, Yeremia 1:10, neno linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen. Mungu ametuweka kama walinzi kubomoa, kuharibu madhabahu yote yaliyojengwa dhidi ya maisha yetu, dhidi ya maisha ya nchi, dhidi ya maisha ya familia, dhidi ya maisha ya ulimwengu, kuzibomoa. Hivyo anatutuma kama wajumbe kuyakataa madhabahu yote machafu mabaya yatakayosimama na kututenga na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kama usipoinua madhabahu na kumwinua Yesu katika mji, shetani ataendelea kutukalia. Tunashuhudia katika kitabu ya Wafalme Ahabu akiendeleza Hali ya kushiriki mapatano na miungu na madhabahu ya kishetani ambao walikuwa pamoja na wale watu wa Baali. Ikawa vita vikali dhidi yake na Mungu wa Eliya, na ili Eliya kuyatenda yake, alisema Baali wasimamishe madhabahu yao, naye pia asimamishe madhabahu yake, ili watu wapate ufahamu madhabahu ya kweli ambayo inastahili wanadamu wote waiendee. Hivyo ombi langu kwa nchi, kwa Kristo, kwa wapendwa wote ambao wananisikia mahali popote, yatupasa kusimama katika miji zetu au mtaa wetu au nchi yetu au ulimwengu wetu, tutoe tangazo kwamba yule adui shetani kwa utawala wake wa miji, kwa kumwamuru na kumwagiza kupitia jina kuu la Yesu Kristo aondoke katika hizi miji kwa kuzibomoa. Kumbukumbu la Torati 7:5 yasema, zibomosheni na kuyaondoa. Tasoma. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateeni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Amen. Hivyo yatupasa kuyavunja, kuyabomoa madhabahu yote yaliyojengwa dhidi ya maisha yetu. Madhabahu inawakilisha kile kiti cha enzi cha Mungu na kuona malaika wanaangalia na kupokea maombi. Ufunuo wa Yohana 8:1-5 yatuelekeza pale jinsi mwanadamu anapoomba na jinsi Roho pamoja na malaika wanavyoipokea katika kiti cha enzi maombi yetu ya kweli. Hivyo kwa kujenga madhabahu ya kweli ambayo ndiyo ya Yesu Kristo, hakika hatutaishi katika ufukara, maana malango yetu ya mbinguni yatafunguliwa. Tunashuhudia Yakobo katika kumtorokea ndugu yake Esau alipokuwa amejilaza, alipatwa na usingizi na akaota ndoto, akashuhudia malaika wakipanda na kushuka, na alipoamka hakika alisema, hapa kuna Mungu, na kumjengea madhabahu. Na akatoa ahadi katika kwenda kwake, kurudi kwake, kuishi kwake, atamjengea na kumtolea Mungu madhabihu mahala pale. Na anarejea na kuyatoa dhabihu kwa njia ya madhabahu Pale. Sina mengi, kuwashukuru kwa yeyote yule atapokea ujumbe huu, huu wenye manufaa wa kumjenga na kumsaidia. Ni hayo tu, naamini Mungu anaweza, anatenda, anabariki, anainua. Kamwe kwake tunashuhudia ushindi. Mkabarikiwe. Tamaliza na kuomba. Ni asante Mwenyezi Mungu kwa siku hii, kwa neno lako, kwa ushuhuda, kwa ushindi, kwa utukufu wako, kwa kila jambo, wacha ukatembea nasi. Na ni hayo machache nimeamini nikiomba. Amina. Asante Baba.